Chaleta tabu nyingi kwetu wanadamu. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini chaleta tabu nyingi kwetu wanadamu. Hivyo viungo viwili vyasababisha hatari nyingi kwa wanadamu we. Ukitaka kuepuka hatari nyingi, zuiza ulimi wako mama. Ukitaka kuepuka hatari nyingi, zuiza midomo yako ndugu yangu we. Kwa wakati wote, kila dakika, chunga midomo yako na ulimi wako ndugu. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini chaleta tabu nyingi kwetu wanadamu. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini chaleta tabu nyingi kwetu wanadamu. Mungu hakuumba viungo kwa kuharibu mwili wa mwanadamu we. Kwa sababu ya midomo yetu tusiseme uongo. Oh. Kwa sababu ya ulimi wetu tusishuhudie uongo mama. Kwa wakati wote, kila dakika, chunga midomo yako na ulimi wako ndugu. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini chaleta tabu nyingi kwetu wanadamu. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini chaleta tabu nyingi kwetu wanadamu. Sote tufahamu kwamba tukipatana kwa pamoja, ikiwa ndiyo iwe ndiyo, wapendwa. Kwani mapatano yenu yakigeuka yatatokeza shida nyingi wapenzi. Kwani mapatano yenu yakigeuka wapendwa, yatatokeza shida nyingi wenzangu. Mbele yako kubaliana jambo lenu, mufikirie kwanza, kwani mapatano yenu yakigeuka yatatokeza shida nyingi wapendwa. Kwa wakati wote, kila dakika, chunga midomo yako na ulimi wako ndugu. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini chaleta tabu nyingi kwetu wanadamu. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini chaleta tabu nyingi kwetu wanadamu.
Ndiyo, imesema kwamba ni sharti tuwe wepesi kwa kusikia, lakini sio kwa kusema.
Unaweza kumhaidia ndugu yako jambo fulani, ni sharti ulitimize. Usilinganishwe na mlevi, anahaidi mingi lakini hawezi akatimiza. Inabidi ujifunze kwa Mama Ana, aliomba Mungu, Baba Mungu, nipe mtoto. Alipopata mtoto Samuel, alimtoa mbele za Mungu, alitimiza ahadi yake mbele za Mungu.
Jameni, na kusihi uyashike mausia yanayoletwa kwako na Advice Voice. Twasema chezea vitu vyote, lakini usicheze na neno, ndugu yangu mpendwa. Neno ni